Habari za mchezo za kimataifa. Mabingwa watetezi wa michuano ya mataifa Afrika Ivory Coast wameongezewa nguvu kwenye maandalizi yao baada ya serikali ya nchi yao kuongeza fungu la pesa kwenye bajeti ya maandalizi ya timu hiyo. Serikali ya Ivory Coast imethibitisha kutoa kiasi cha paundi milioni 5.1 kwa ajili ya gharama za kambi ya timu ya taifa ya nchi hiyo The Elephant. Kwa maana hiyo imezidisha kiasi cha paundi 507,000 kilichotoa kwenye michuano ya mwaka 2015 iliyofanyika nchini Equatorial Guinea. Mabingwa hao mara mbili wa mataifa Afrika, Ivory Coast itaweka kambi Abu Dhabi, Falme za Kiarabu, ambapo Jumatatu ijayo itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sweden na mchezo wao wa mwisho wa kirafiki utakuwa dhidi ya Uganda siku ya Januari 8. Twende England. Kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola amesema anajiona kama anakaribia kufikia mwisho wake wa kufanya kazi hiyo ya ukocha na kuapiza kuwa hawezi kuendelea na kazi hiyo hadi akiwa na umri wa miaka 65. Mhispania huyo alianza kazi hiyo ya ukocha kwenye timu yake aliyoichezea enzi hizo akicheza soka ya Barcelona, baadaye akajiunga na timu ya Bayern Munich ya Ujerumani kabla ya kuhamia Manchester City kuchukua nafasi ya Manuel Pellegrini. Guardiola mwenye miaka 45, mwenye mafanikio lukuki akiwa kama kocha, anasema ataendelea kubaki Manchester City kwa misimu mitatu au zaidi, lakini hawezi kukaa kwenye benchi la ukocha akiwa kama kocha akiwa na umri wa miaka 60 au 65. Hivyo inaonyesha kabisa kuwa ataachana na ukocha hivi karibuni. Mwisho kabisa, Pep Guardiola akamalizia kwa kusema inawezekana Manchester City ikawa ndio timu yake ya mwisho kuifundisha kabla ya kuachana na kazi ya ukocha, ila hakusema akiacha kazi hiyo kama ataendelea kufanya kazi inahusiana na soka au kazi nyingine. Tumalizie na wagonga nyundo wa London. Timu ya West Ham United imekata rufaa kupinga adhabu ya kadi nyekundu alionyeshwa mchezaji wake Sofiane Feghouli kwenye mchezo dhidi ya Manchester United siku ya Jumatatu, yani hapo jana. Kiungo huyo toka Algeria alionyeshwa kadi nyekundu kwenye dakika ya 15 ya mchezo baada ya kumchezea madhambi mlinzi wa Manchester United Phil Jones na mwamuzi Mike Dean. Hivyo anakuwa mchezaji wa tano kuonyeshwa kadi nyekundu na refa huyo kwenye msimu huu. Kocha wa West Ham United Slaven Bilic amesema mlinzi huyo wa Manchester United Phil Jones alifanya udanganyifu mkubwa kumuonyesha mwamuzi kama ameumizwa ili mchezaji wake apewe kadi nyekundu.